Mchungaji Veronica Njeri Wachira ni mmoja wa watu ambao wameshuhudia Mungu akiwanusuru kutoka kwenye dhiki kuu ambayo bila shaka iliashiria mwisho wa maisha yake humu duniani. Hata hivyo, siku moja mambo yalibadilika na leo hii Veronica anasimulia safari yenyewe ilivyokuwa.
Nilikuwa nimegonjeka, nikashindwa na kupumua na ndio nikapelekwa hospitali ya Kenyatta na mwaka wa 1998. Na wakati ule nilipelekwa pale, ndio pale nilisikia madaktari wakisema ya kwamba rangi zangu zimeoza. Nikaadmitiwa, daktari wakanja kwa lile kitanda, wakasema ya kwamba huyu mgonjwa lazima tumfanye operation. Na walikuwa kama madaktari 20, wakafanya operation, wakaweka pipe mahali hapa, niko na shimo hapo, wakaifungilia pale na wakaweka na chupa ndio iwe inatoa usaha. Nikakaa pale kwa hiyo kitanda kwa one month.
Ilifikia kiwango ambacho si wengi wanaoweza kuvumilia.
Mi nikaona ni kama maisha yangu yamefika mwisho. Nilikuwa ninalala kama nimeketi hivyo, nimeketi, nikawekewa cushion na huku nyuma, sababu nikilala flat hivi ile usaha natoa itarudi, na ikirudi ndani watanipasua tena. Na nikitaka kwenda kujisaidia nilikuwa naletewa kitu kinakaa bakuli. Hiyo bakuli ni ya kuendea choo hapo hapo, alafu wanachukua, bado niko tu pale kwa ile kitanda. Mahali pale walinishona, usaha ulianza kutoka, ikatoka usaha ndani ya mwili yangu. Nikashindwa kwa nini hii usaha inatoka na nimeshonwa mahali wapi? Mahali pale tena wakanipasua hapo hapo tu kwa hiyo shimo. Ilikuwa na uchungu kwa sababu hiyo pipe mahali iko hapo, nilikuwa ni kama inanigwara hapo ndani. Na wakati nilishona pale tena, saa hiyo kulikuwa na mgonjwa alikuwa mahali hapo, nikaenda kumsalimia, akaniongelesha, nikacheka. Kucheka tena usaha ikatoka tena. Hai, manasi wakasema huyu mgonjwa kwani ni nani alimroga? Nikakaa kwa kitanda tena mwezi mwingine mmoja kama nimetolewa na ile usaha inatoka. Vile wameona nimekaa mwezi mmoja tena, sasa hizo ni miezi 3. Sasa walikuwa wanakuja wananitoa damu, wananidunga dunga, alafu wanasema ya kwamba wacha hii tumemtoa tukafanye experiment. Sasa ndio walienda wakafanya experiment, wakaanza kusema sisi hata ugonjwa wa huyu dada mgonjwa tumeshindwa ni ugonjwa gani? Ni kwa sababu haionyeshi ni TB, haionyeshi ni kansa, sasa tutasema ni nini? Na ndio sasa wakasema kile tutafanya sijui tutamfanya nini. Wakaanza kunidunga mashindano nyuma 40 na huku mbele kwa mapacha 40, zikawa 80. Sasa walikuwa wananidunga tushindano tulikuwa tunaitwa gentamicin. Sasa miezi 6 nikawa katika hiyo hospitali, wakanifanya operation major. Sasa hiyo major operation imetoka kutoka hapa imerudi imesunguka mpaka huku juu. Nilisikia wakisema imechukua masaa 4 kunifanya hiyo operation. Walinipeleka direct ICU. ICU nikaenda, roho yangu ikakonektiwa na zile machine. Nilikaa kwa wiki 2. Kumbe nilifanya operation tena, nikadungwa shimo lingine hapa chini, nikawekwa pipe lingine, na wakati nimewekwa ile pipe lingine na niko na hiyo operation mkubwa mpaka hii mkono yangu ikawa ni kama imepooza. Nywele yangu huku nyuma ilikuwa imekatika, ni vidonda juu ya kulala na mahali moja tu. In fact nilikaa kwa mwaka mmoja, kwa Kenyatta ward 12.
Kulingana na Veronica, uponyaji wake ulimfikia kwa njia ambayo hakutarajia.
Siku moja nikaamuka tu nikachukua ile chupa nilikuwa nimeonyeshwa na manasi how to handle hii pipe. TV ilikuwa on, watu walikuwa wanaona kipindi. Mhubiri akaja akaanza kuhubiri, nikasikia amenitaja jina yangu ati kuna mgonjwa ako hospitali na mahali ameketi hata ananisikia na anaitwa Veronica. Saa hiyo alisema hivyo, akili yangu ikafikiria watu wetu walipeleka majina yangu kwa TV ndani.
Nikaona hai, hapana. Na alikuwa ni mzungu, alikuwa anahubiri, alikuwa ni bonke. Mungu ananinianea nikwambie ya kwamba Mungu anaenda kukupatia rangi lingine mpya. Watu wakaanza kuniangalia. Dakika kidogo nikasikia kama hii pipe imetoka, nikajikuta nimesimama. Manasi walikuwa pale, walikimbia wakaniambia, huyu mgonjwa ametokwa na kichaa. Nikamwambia hapana nasi, sijatokwa na kichaa. Ni mtu amehubiri pale kwa ile TV ule mzungu, na ameniambia nimepona na nimepatiwa rangi nyingine mpya. Dakika kidogo akapigia daktari mkubwa ule alinifanya upasuaji, akasema enda mumpeleke akapigwe picha. Daktari akakuja akaangalia, akaona ile picha na kuangalia ile picha aliona, hai, kwani huyu ni nini amefanya? Mbavu zake ni nzuri, hakuna mahali hata ile ka space tulikuwa tumeona kamejaa maji. Na unajua nilifanyiwa upande wa moyo, na ule moyo hata walikuwa wanasema moyo uko na shida sababu uko hata na maji. Wakakuta hakuna kitu chochote mahali pale, wakaona huyu amepona. Na ndio akaniambia, Veronica, umepona, umepona. Alikuwa anaitwa Dr. Kibuga. Hapo hapo nikamaliza kliniki zangu kwa mwaka mmoja na nikawa soba na sikukunywa dawa tena, na kutoka wakati huo mimi sijakunywa dawa tena. Na kwetu rumors ilikuwa imeenda, msichana wa Wachira amekufa, atakufa, hataishi, ana ugonjwa ile mbaya, hataishi. Lakini nikawa testimony kwetu, nilienda watu wakashangaa na mimi sababu Mungu aliniponya. Sijawahi kurudi hospitali ati kwa sababu nimeharibika mabafu ama nini. Na wakati ule nilikuwa nimeambiwa sitafanya kazi mzito, siwezi nikabeba mtungi, mimi nabebanga mtungi.
Ni uponyaji uliowagusa wengi, akiwemo Recho Gathoni ambaye kwa wakati mmoja alikuwa amemwajiri Veronica.
Na Veronica aliponywa kutoka hapo. Na hiyo mafua hata alikuwa na daktari, hata alikuwa anapeana advice asiende kupata marriage, I mean kuolewa, kwa maana hata kupata watoto it will be very very difficult for her. Alienda akaolewa na akapata mtoto na akapata wa pili, kwa maana there is power. The power of God, no one can move it away. And when our edge comes, that is where God starts.
Na wewe umegonjeka mahali pale ulipo, uko na magonjwa, nikwambie, jua ya kwamba hiyo sio mwisho wako. Hiyo ndio mwanzo wa Mungu. Atakuja ndio umuelewe kabisa na atakuponya.
Kwa kweli hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani, hali yoyote ile maishani mwako ambayo imekuwa mlima itaondoka, kwani Veronica ni shahidi wa hilo. Tunapofika mwisho kama wanadamu, hapo ndipo ukuu wa Mungu hudhihirika. Wilson Kamiti, makala ya Kurasa za Kudura.